بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلال والنار. قد انتصف رمضان. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah Azza wa Jal na kumwombea sala na salam muallimu albashariya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ali zake na masahaba zake na wale ambao watawafuata kwa wema ila yaumu yaqumu nnasu li rabbil alamin. Leo ikiwa ni siku ya Aljumua, tuko ndani ya Ramadhani 19. Hii ni ishara kwamba tulikuwa tunazihesabu siku za Ramadhan kupanda, hivi sasa tunazihesabu siku za Ramadhan kuteremka. Siku zilizosalia katika mwezi wa Ramadhan ni haba zaidi kuliko zilizopita. Nini maana haya maneno? Maana yake ni kwamba Muislamu kuna mambo anatakiwa yazingatie kabla ya kumalizika kwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu siku zinakwenda kasi mno, masaa yanakimbia, fumba fumbua, mwezi unaandama tayari Shawwali inaingia. Kwa hiyo haya masiku machache yaliyosalia Muislamu anatakiwa ayatumie vilivyo, wadhalika fi niqatin taliya. Na ili aweze kuyatumia vilivyo masiku haya ni azingatie mambo yafuatayo. An-nuqtatu al-ula, jambo la kwanza, muhasabatu nafs. Muislamu aifanyie hisabu nafsi yake katika ibada zake alizokuwa anazifanya tangu mwezi wa Ramadhan ulipoanza. Katika ibada ya kusoma Qur'an amefikia wapi? Je, kiasi alichokuwa anasoma kinaridhisha? Katika ibada ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, je, kasi yake inaridhisha? Katika ibada ya qiyamu Ramadhan, kusimama katika salatu tarawih, je, mahudhurio yake katika ibada hiyo yanaridhisha? Imekuwa ni kawaida unapoanza mwezi mtukufu wa Ramadhan, misikiti inajaa waumini, misikiti inaonekana imesheheni waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakin biqadri ma tanqusu al-ayyam yanqusu al-adad, lakini kila siku za Ramadhan zinapopungua idadi ya wenye kuhudhuria misikitini inapungua, idadi ya wanaoswali salatu tarawih inapungua, idadi ya wale ambao wanakaa misikitini kwa ajili ya kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala inapungua, kila kitu kinapungua. Lakini Muislamu yule ambaye anatambua thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kila siku zinapoongezeka jitihada yake inaongezeka na inakuwa maradufu zaidi. Lakini itaongezeka vipi? Ni baada ya kuingia katika jambo la kuifanyia hisabu nafsi yako. Unzur aina qassart.
Angalia wapi ambapo una mapungufu, na kila mmoja anaitambua nafsi yake kuliko anavyotambuliwa na mwingine. Yuko ambaye alianza vizuri kuisoma Qur'an ulipoanza mwezi wa Ramadhan, lakini baadaye ile kasi ikapungua. Yuko ambaye alianza vizuri qiyamul layl ulipoanza mwezi wa Ramadhan, lakini baadaye amechoka. Yuko ambaye alianza vizuri katika kutoa sadaka, katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hivi sasa amesahau kama yeye ndiye yule aliyekuwa anafanya pupa katika mambo ya khair. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Wazinuha qabla an tuzan, na zipimeni katika mizani ya haki kabla hazijapimwa yauma aljazaa. Falyawma amalun bila hisab wa ghadan hisabun bila amal. Leo hapa duniani tunafanya khairat na hakuna hisab, lakini yauma alqiyama ni siku ya hisabu, wala hakuna fursa ya kufanya khairi yoyote. Ara'aytum law anna ahadakum qila lahu baqiya min ayami hayatika 10 ayyam au 5 ayyam au aqall min dhalika au akthar min dhalik fakaifa yakunu halu. Mnaonaje lau mmoja wetu ataambiwa katika maisha yako zimebaki siku 10, katika maisha yako zimebaki siku 15, katika maisha yako zimebaki siku 5. Lau mmoja wetu ataambiwa hivi, hali yake itakuwaje? Atabadilika, itakuwa ni hali ya ibada, anakesha misikitini, anadumu katika kheri, anaepukana na kila shari ili akutane na Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa anhu radin, ile hali Allah subhanahu wa ta'ala anemridhia. Ikiwa hii ndio hali ambayo tunaweza kuitabiri kwa yule ambaye ataelezewa siku chache zilizosalia katika maisha yake, inakuwaje ile hali? Unatambua mwezi wa Ramadhan siku zilizosalia ni haba, siku zilizosalia ni chache mno. Zitumie vizuri siku hizi kwa kuangalia wapi umekosea ili urekebishe, na wapi umepatia ili uongeze jitihada zaidi. An-nuqtatu thaniya, nukta ya pili. Rawat Ummu al-Mu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha, Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anasimulia habari na maisha na hali aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hususan linapoingia kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo kumi hilo tunahesabu siku moja tu ya kesho, kesho kutwa ama usiku wa kuamkia Jumapili tayari tunaingia kwenye kumi la mwisho. Hiyo ni kumi ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kaifa kana haluhu sallallahu alayhi wa sallam, hali ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ilikuwaje? Anasema Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha dakhala al-ashr al-awakhir min Ramadan, alikuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam linapoingia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan anafanya mambo haya matatu. Shadda mizara, anajifunga kibwebwe, na hii maana yake anajitahidi maradufu katika ibada, pamoja na kuwa Ramadhani nzima mujtahidun fil ibada, lakini linapoingia kumi la mwisho jitihada inaongezeka maradufu. Shadda mizara, anajifunga kibwebwe, wa aiqadha ahla, na anawaamsha wake zake, familia yake, ili na wao wahuyishe hayo masiku yaliyosalia katika mwezi wa Ramadhan. Wa ahya laila, lakini vile vile usiku mzima anakesha akiwa katika ibada, au kwa lugha nyingine anahuisha usiku wake. Hadha halu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam alladhi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Hii ni hali ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye amesamehewa madhambi yake yaliyotangulia na yatakayokuja. Anajitahidi katika ibada, anasimama usiku mpaka miguu yake inavimba, anamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe tunatakiwa tuwe vipi? Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Madamu kiigizo chetu na madamu wa kumuiga katika maisha yetu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, basi tumuige. Qala alayhi salatu wassalam, inna likulli ibadatin shirra wa likulli shirratin fatra, hakika kila ibada ina wakati wa muhemko na hamasa. Wa likulli shirratin fatra, Na kila hamasa inafika wakati inamalizika. Lakini faman kanat fatratuhu ila sunnati faqad naja waman kanat fatratuhu ila ghairi dhalika faqad halak. Yoyote ambaye kuchoka kwake hatochoka mpaka akaacha mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, huyu ameokoka. Lakini yule ambaye atachoka mpaka akaacha ibada akaenda tofauti na maelekezo ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqad halaka, huyu atakuwa ameangamia. Ni yapi maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam linapofika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan? Maelekezo ni haya yanayosimuliwa na Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha: shadda mizara wa ayqadha ahla wa ahya layla. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ba'atha Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Ashhadu annahu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستغفرك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونهجر ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، فقنا عذابك يوم تبعث عبادك. أيها المسلمون عباد الله، Nukta nyingine ya kuzingatia ili tunufaike vizuri na masiku yaliyosalia katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, an na'lama anna fil ashri al-awakhir lailatul qadr. Tutambue kwamba ndani ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan kuna ule usiku ambao ulikuwa unahangaikiwa na wema waliotangulia. Kuna ule usiku ambao wema waliotangulia walikuwa wanakosa usingizi kwa ajili ya kuutafuta usiku huo, usiku ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha sura nzima ndani ya Qur'an kueleza fadhila zake na ubora wake. Ala wa hiya al-lailatul mubaraka lailatul qadr. Qala Allah tabaraka wa ta'ala inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alf shahr tanazzalu al malaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Lau mwezi mzima wa Ramadhan pasingelikuwa isipokuwa na huu usiku mmoja, kana dhalika fakhran lihadhihi al-umma, hii ingekuwa ni fakhri kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa inakuwaje ile hali mwezi wa Ramadhan ni mwezi mzima? Jitahidi Muislamu katika hili kumi la mwisho usipitwe na usiku wa Lailatul Qadr. Na naam, lau utaitumia kila siku ya mwezi wa Ramadhan, mchana wake na usiku wake, ndani ya kumi la mwisho mpaka unaingia mwezi wa Shawwal, akid bila shaka utaudiriki usiku wa Lailatul Qadr, kwa sababu haupo isipokuwa ndani ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, pamoja na ikhtilafu za riwayat, lakini wanaafikiana wanachuoni kwamba usiku wa Lailatul Qadr unapatikana kwenye siku za witr, kwa maana kuanzia Ramadhani 21 au 23 au 25 au 27 au 29. Lakini wengi katika wanachuoni wanaweka nguvu kwenye Ramadhani ya 27, ila baadhi yao wanasema wa'lam anna lailatul qadri tantaqil, tambua kwamba Lailatul Qadri inahama ndani ya hilo kumi la mwisho. Inawezekana mwaka huu ikawa ni Ramadhani hii yani ya 21, labda mwakani ya 23, labda mwaka mwingine ya 25 wa hakadha, lakini ihame itakavyohama, Lailatul Qadri inabaki pale pale ndani ya kumi la mwisho. Na hii ndiyo siri ya nyongeza ya jitihada katika ibada za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya kumi la mwisho. Kwa nini? Ili aipate Lailatul Qadr, ili aipate fursa pekee, usiku ambao Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, ibada ambayo itafanywa ndani ya usiku huo Ni bora katika fadhila kuliko ibada iliyofanywa ndani ya miezi 1000. Wataamal uslub al-aya, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Usiku wa Lailatul Qadri ni bora kuliko, si sawa na, khairun min, ni bora kuliko miezi 1000, sio sawa na miezi 1000. Ina maana inawezekana ni zaidi ya hapo, lakini hata ikiwa ni sawa na ibada iliyofanywa ndani ya miezi 1000, haya ni malipo makubwa, miaka isiyopungua 80. Nani kati yetu atapata fursa ya kuswali salatu tarawih miaka 80? Nani ndani yetu atapata fursa ya kufunga mwezi wa Ramadhan miaka 80? Nani kati yetu atapata fursa ya kuisoma Qur'an miaka 80? Hayupo. Wachilia mbali fursa ya ibada, hata umri wako inawezekana usifikie miaka 80 kama walivyo wingi katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. A'maru ummati ma baina 60 ila 70, umri ambao watu wangu wanaishi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni kati ya miaka 60 mpaka 70. Ni wachache ambao wanavuka, na wale ambao wanavuka nguvu za kufanya ibada hawana. Lakini unaambiwa ukiudiriki usiku wa Lailatul Qadr, ibada ambayo utaifanya usiku ule khairun min alfi shahr. Wa mata tabda Lailatul Qadr, na huo usiku unaanza saa ngapi? Inawezekana baadhi yetu wanahisi usiku wa Lailatul Qadri unaanza saa 10 usiku au saa 8 usiku au saa 9 usiku au la. Usiku ni ule ule ambao unaitwa usiku. Kama usiku kwenu unaanza saa 1, huo tayari ni usiku. Kama usiku unaanza saa 2, huo tayari ni usiku. Kwa hiyo usiku ule ule wa siku nyingine, hata usiku wa Lailatul Qadri muda wake unaanza wakati huo huo. Bimaana atakayeswali salatu tarawih baada salati al-isha ukiwa ni usiku wa Lailatul Qadr, hiyo sala ameiswali ndani ya muda wa Lailatul Qadr. Atakayesoma Qur'an baada salati tarawih, atakayeendelea kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala baada salati tarawih, huyu anahesabika ameudiriki usiku wa Lailatul Qadr. Kwa hiyo usiku huu unaendelea, salamun hiya hatta matla'i alfajr, mpaka alfajiri ya kweli ichomoze kuonyesha muda wa salatu alfajiri umeingia. Kwa hiyo pale unapomaliza kula daku ndipo unapomalizika usiku wa Lailatul Qadr. Ni usiku mrefu, tutumie usiku huo ipasavyo. Lakini utaupataje? Kwa kujitahidi ndani ya kila siku kati ya zile siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tuongeze spidi katika kuisoma Qur'an, tuongeze muda wetu katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, tudumu maa al-imam kwenye salatu tarawih. Lakini baada ya hapo kila ibada ambayo unaweza kuifanya ifanye, kwa sababu kama utasoma Qur'an ndani ya usiku wa Lailatul Qadr, ibada hiyo unaambiwa khairun min alfi shahr. Kama utamtaja Allah azza wa jal ndani ya usiku wa Lailatul Qadr, khairun min alfi shahr. Kama utatoa sadaqa ndani ya usiku wa Lailatul Qadr, khairun min alfi shahr. Kulla khairin taf'aluhu fi hadhihi al-laila khairun min alfi shahr. Dhakara ba'd al-mu'arrikhun, baadhi ya wanahistoria wanaeleza kwamba sababu ya kuteremka hii sura na sababu ya ummati Muhammadin kuipata Lailatul Qadr ama kuzawadiwa Lailatul Qadr, walisimuliwa habari za wale waliokuwepo kabla ya umma wetu huu, kwamba wale waliotangulia Allah alikuwa anawajalia umri mrefu, miaka 500, miaka 1000, miaka 700. Mtu anaishi miaka hiyo akiwa bado ana uwezo wa kufanya nguvu. Sasa walipoelezewa habari hizi, wakaelezewa habari za mtu mmoja alibaki kwenye jihad fi sabilillah 80 sana, miaka 80, wa huwa murabit fi sabilillah. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakapata uzito katika nafsi zao, wakawa wanawaonea choyo wale waliotangulia kwamba walipewa umri mrefu na walikuwa wanaweza kuutumia huo umri katika ibada. Sisi ambao ni masahaba zako, umma wako, umri wetu ni mfupi sana. Anayefika miaka 100 ni bakhti, na hata akifika hana nguvu tena.
Allah subhanahu wa ta'ala akawazawadia ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam Lailatul Qadri, usiku huu wa Lailatul Qadr. Kama utafunga Ramadhani 10, kila Ramadhani unaudiriki usiku wa Lailatul Qadr, ni fadhila kubwa iliyoje, ni kheri kubwa ambayo utakuwa umeidiriki. Inawezekana kweli Muislamu umechoka, na hivi ndivyo alivyo maumbile, lakini hutakiwi kuchoka ndani ya 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni afadhali ungechoka huku mwanzo kuliko kuchoka mwisho. Ukichoka mwisho na ukizembea katika ibada, kuna kheri kubwa utakuwa umeipoteza. Kwa hiyo jitahidi katika masiku yaliyosalia, uongeze nguvu kwenye ibada, uongeze kasi kwenye ibada, ukiwa unatarajia na unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie miongoni mwa wale ambao utaudiriki usiku wa Lailatul Qadr, lakini utumie vizuri usiku huo. An-nuqtatu ar-rabi'a wal akhira, nukta ya nne na ya mwisho, khaba wa khasir man adraka Ramadan thumma insalakha wa lam yughfar lah. Amekula khasara yule ambaye ataudiriki mwezi wa Ramadhan mwanzo mpaka mwisho, kisha asiingie katika orodha ya wale ambao wamesamehewa madhambi yao na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu amekula khasara tena isiyo kifani. Kwa maana nyingine, amekula khasara yule ambaye ataingia ndani ya mwezi wa Ramadhan kisha atatoka ndani ya mwezi wa Ramadhan akiwa ni yule yule, hajabadilika chochote. Huyu amekula khasara. Maana yake ni kwamba mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kuutumia kwa ajili ya kujitakasa. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kuutumia kwa kukithirisha maghfira, kukithirisha tauba, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah atusafishe kutokana na madhambi tuliyoyafanya mwaka mzima. Sasa kama kuna baadhi yetu ndani ya Ramadhan wanaendelea na madhambi yao ya kawaida, wasengenyaji wanaendelea kusengenya, waongo wanaendelea kudanganya, wambea wanaendelea na umbea wao, wasabasi wanaendelea na usabasi wao, wenye kuweka fitna wanaendelea na fitna zao, wezi wanaendelea na wizi wao. Ikiwa ndani ya Ramadhan hali zetu ni hizi, je, hapa kuna ishara kwamba madhambi tuliyoyafanya kabla ya hapo yamesamehewa? Au hii ni ishara kwamba tunatengeneza mzigo mwingine mkubwa ndani ya mwezi wa Ramadhan, kipindi ambacho sufidat fihi maradatu shayatin, wale wababe katika mashaitan wako kwenye kizuizi, kama wale wanaokushawishi ufanye maasi mwezi wa Ramadhan wamefungiwa, lakini bado unaendelea kufanya maasi, hali yako itakuwaje baada ya Ramadhan? Itakuwa ni msiba na itakuwa inasikitisha. Kwa hiyo katika matumizi mazuri ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukiwa tunalielekea 10 la mwisho, ni kukithirisha mno kuomba maghfira, kukithirisha mno kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe madhambi yako. Ramadhani kwako itakuwa haina faida kama ikiwa kila siku Allah subhanahu wa ta'ala kuna watu anawaacha huru na moto, anawatoa kwenye orodha ya ahli nar, anawaingiza kwenye orodha ya ahli aljanna kila siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini wewe hali yako kila siku unathibitisha wanachama wako katika ahlul maasi. Hii ni khasara. Raghima anfu mri'in adraka Ramadan hatta insalakh wa lam yughfar lah. Amekula khasara mtu ambaye ameudiriki mwezi wa Ramadhan mpaka unamalizika mwezi wa Ramadhan hajapata bakhti ya kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala, hata kwa yule ambaye alikuwa anaendelea na baadhi ya maasi. Mazal alwaqtu baqin, muda bado upo, madamu bado una pumzi. Wallahu yaghfiru dhunuba jamia, na Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote yawe makubwa atakavyokuwa. Utumie mwezi wa Ramadhan kama vile ni sabuni katika madhambi yako, kama vile ni brashi katika madhambi yako, ili unapomalizika mwezi wa Ramadhan unamalizika ukiwa ni msafi, ukiwa ni mwepesi, unaanza ukurasa mpya na Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lima fihi alkhair wat-ta'a fima baqiya min ayami hadha ash-shahr.
نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لليلة القدر وأن يوفقنا لصالح الأعمال فيها. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل منا الصلاة، اللهم تقبل منا الصيام، اللهم تقبل منا قراءة القرآن، اللهم تقبل منا سائر الأعمال الصالحة برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.